Tabora, karibu Toronto.
Huyu ni Mtemi Mlela Kilela Migana.
Ndugu mwenyekiti wetu, vazi hili la mila, kiti, mkuki, nguo nyeusi na nyeupe imetoka kata ya Ng'ambo, kwa sababu ni desturi, lazima Wayege ndio wakabidhi. Tunakupenda sana, hongera sana, na bado tuna zawadi ya kitenge hiki tutampatia mama yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, kwanza najitambulisha mimi kwa jina, naitwa Habibu Shabani Ndutu, mtemi wa Wayege. Kazi yetu sisi ni kutemesha watemi, na kama kuna jambo lolote la kitemi basi sisi ndio tunasimamia. Mheshimiwa, tumekupatia nguo hizi mbili na mkuki. Huu mkuki ni wa Wayege, na sababu yake kubwa, siku tulikuwa na shughuli pale Itetemia, mzee Juma Samueli Nkumba alicheza uyege pale, tunapiga sisi, na akatufahamisha kwamba sisi ni Wayege kabisa. Kwa hiyo tunatumia mkuki wa Ndudo huu ni kwa ajili ya ulinzi na usalama wa maisha ya kwako. Tumekupatia kiti hiki, basi utazidi kupanda na viti hivi kwenye wenyekiti wa mkoa, basi unaweza ukafika mpaka na maeneo mengine katika nafasi zingine za juu zaidi. Tunakuombea kila la heri. Hapa kuna mapacha, ni uzazi. Sisi wote ni watu ambao tuko chini yako katika mamlaka yako, na uongozi unataka subira, unataka moyo, unataka uvumilivu, unataka hekima, unataka utulivu, unatakiwa kuwa na hali ambayo ya kuwa unalolisikia usilifanyie maamuzi ya haraka. Kwanza lifanyie uhakika ni la kweli, kwa sababu binadamu wote wanasema kweli na wanasema uongo. Kila msema uongo husema na kweli, kila msema kweli husema na uongo. Kwa hiyo uwe makini na katika hayo.
Kawa kila shughuli zote mama kawa anatangulia, kila huwezi kumkosa kwenye shughuli yoyote. Mama wa Wanatabora anafanya kazi kubwa sana na nzuri. Sisi mama
Na uwindaji maana yake ni ule wa zamani wa kiasili, acha bunduki. Kwa hiyo mimi sina mengi na kutakia maisha mema, salama katika kiti chako, amani katika kiti chako, ulimi wako uwe wenye kusikilizwa, utakalolisema liwe makini na liwe lenye hekima na liwe lenye nguvu na lifuatwe na watu. Ukitamka basi kila mmoja anasema Isimba lyayomba, Wayege Wayege, Mtimbo Mtimbo
Wanzovu. Kwa nini Mheshimiwa Nkumba? Kama mtakumbuka, mwezi wa pili mwaka huu tulikutwa na msiba, tulipatwa na majonzi kwa kuondokewa na mwenyekiti wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu wa siasa, mwalimu shupavu kabisa, Mzee Hassan Mohamed Wakasuvi. Ilitupa mshtuko, tulitaharuki, lakini kama siku zote huwa napenda kusema, tumefundishwa na dini zetu zote, yanapotukuta mambo mazito kama hayo, hatutakiwi kupata taharuki, hatutakiwi kusema chochote, kwa sababu ile ni mipango ya Mungu. Tunachotakiwa kusema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Lakini chama chetu kina utaratibu wake. Baada ya mwenyekiti wetu kufariki, chama kwa mujibu wa katiba, nafasi ile niliikaimu mimi kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora, huku chama chetu kikiendesha taratibu zake za kumpata mrithi wa mzee wa Kasuvi, kwa maana mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora. Michakato ilienda katika ngazi zote, walijitokeza wanachama 51 kugombea nafasi hii. Hii inadhihirisha ni jinsi gani Chama cha Mapinduzi ni baba wa demokrasia katika taifa letu, ndani na nje ya CCM. Waliorudisha fomu walikuwa ni 47, wote ni wana CCM wenye sifa za kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora.
Michakato iliendelea kupitia kamati zetu mbalimbali za mikoa, za mkoa, lakini baada ya hapo michakato ikaendelea katika vikao vya juu kwa maana ya vikao vya kitaifa. Hatimaye vikao vikafanya uteuzi wa wana CCM wenzetu watatu ambao kimsingi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu na kanuni zetu, mkutano mkuu wa CCM mkoa ndio unaohakikisha au unaomhakikishia ni mwana CCM gani sasa atashika nafasi hii. Pamoja na michakato, Mwenyezi Mungu huwa anapanga nani awe kiongozi wetu katika ngazi ya mkoa. Hatimaye mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Tabora ulimpata au ulimchagua kwa kura nyingi za kishindo Mheshimiwa Said Juma Samuel Nkumba kuwa mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Tabora. Hongera sana Mheshimiwa Nkumba. Mimi binafsi niwashukuru sana wana CCM wa mkoa wa Tabora. Kipindi cha miezi 5 kasoro kidogo nikiwa naongoza mkoa huu, utulivu ulitamalaki katika sehemu zote. Wana CCM walikuwa watulivu, walikuwa ni wasikivu, wenye upendo na umoja katika chama chetu, kitu ambacho kimetuteremshia na kutuletea sifa kubwa ndani ya chama na nje ya chama. Wapo watu walifikiri kwamba baada ya mwenyekiti wetu mpendwa aliyeuongoza mkoa huu kwa muda mrefu kuondoka, tutasambaratika. Wana CCM wamedhihirisha kwamba wamekomaa kisiasa na ni watulivu, wanapendana na kuthaminiana. CCM oye! Niwapongeze wajumbe mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Tabora, walifanya uchaguzi kwa utulivu, walitenda haki, hatimaye tumempata mwenyekiti wetu Said Juma Samuel Nkumba kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.